Hii mbio ya Mbeya Tulia Marathon kwa Tanzania ndio mbio pekee inayokimbiza washiriki wa ndani au ambao tunazalisha vipaji vya wale wanaokimbia zile mbio za ndani mita 100, 200, 400, 800 na 1500. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mbio ya namna gani ambavyo watu wanaitamani ifanyike kwa upana zaidi ili tuweze kuzalisha vipaji vingi. Kwa hiyo Mbeya Tulia Marathon tukaona tujikite kuweza kuzalisha vipaji vingi au tuzalishe wachezaji wengi hata tufike sehemu tuwe na wachezaji wengi kama wakina Luiza. Kwa hiyo ndio maana tumeweka siku mbili, tarehe 6 na tarehe 7. Na kwa nini tunasema tunaboresha miundombinu ya elimu na afya? Ni kwa sababu baada ya watu kuchangia fedha kwa njia ya kujisajili, na tunapata pia michango mingine kutoka sehemu mbalimbali kwa wadau mbalimbali wanaopenda michezo, lakini pia wengine wanapenda kutunga mkono kama Tulia Trust. Kwa zile fedha zote baada ya kukusanywa sasa ndio tunaenda kuboresha miundombinu ya elimu na afya. Tumeweza kujenga darasa na ofisi shule ya sekondari Lioto. Hii ni mwaka jana tu ambao waliweza kushuhudia, waliona tumekabidhi viko pale, kwa hiyo na vyenyewe tayari vinatumika. Lakini bado tumepeleka fedha shule ya sekondari Ipinda Kyela milioni 30 ziko pale, na wao sasa hivi wako kwenye mchakato kuendelea na ujenzi. Kiingilio mwaka huu kimepanda, sababu mwaka wa nyuma tulikuwa tunafanya 20,000. Sasa hivi kiingilio kimepanda kutokana na vitu ambavyo vinaenda kutumika katika uboreshaji huu, na ndio tunaona itakuwa kipindi sahihi cha sisi kufanya matukio makubwa sana katika uandaaji wa mbio hizi. Kwa hiyo kiingilio kimepanda, na kupanda huku ni kwa sababu ukilipia hicho kiingilio kuna package ambayo unaipewa. Itakuwa t-shirt, itakuwa namba yako pamoja na medali ambayo ukimaliza zile mbio utapewa. Lakini mwaka jana hatukuwa na package moja ya t-shirt, ndio maana pia kiingilio kilikuwa chini.
Mbio za kilomita 42, mshiriki atakayeshinda atapata milioni 3, mshindi wa kwanza, na mshindi wa pili atapata milioni 2, mshindi wa tatu atapata milioni 1, na mshindi wa nne atapata 500,000, na mshindi wa tano atapata 300,000, na mshindi wa sita hadi wa 10 atapata 140,000. Hizo ni zawadi zetu za mashindano ya Mbeya Tulia Marathon. Boresha ni kwamba tumeboresha sasa hivi tutakuwa na siku mbili ambayo tutafanya mbio za uwanjani peke yake na mbio za barabarani peke yake. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tumekiboresha. Kitu kingine tutaboresha barabara zetu. Yaani mbio ambayo ilikuwa inaenda kule chini haitaenda kule chini, zote zitaenda upande mmoja. Hayo ni maboresho ambayo tumeyafanya kwa mwaka huu. Katika mbio hii ya Mbeya Tulia Marathon ni mbio ambayo inaibua vipaji. Kuna wengine tumeibua wameenda kwenye mashindano ya taifa. Sasa hivi kuna mchezaji mmoja kutoka Mbeya ameenda kwenye mashindano, yuko kwenye kambi ya Jumuiya ya Madola ambayo yatafanyika mwezi wa 8 mwaka huu. Na kauli mbiu yetu inasema tunaboresha miundombinu ya elimu na afya.
Kubwa ni hii marathon jamani. Before nafikiri marathon hii ilikuwa inatumika, vijana mbio walikuwa wanatumia kama kifaa cha uhalifu, kwamba mtu anaweza kujisifia kwamba ana mbio akikunyang'anya kitu, lakini mheshimiwa akaona sio vizuri, acha mbio itumike kama fursa. Leo hii ukikata upepo ni faida. Cha kwanza unashinda fedha na zawadi kibao. Cha pili unakuwa ni mshiriki ambaye umeshiriki kujenga taifa lako. Hasa tumesikia faida nyingi kama kujenga mabweni, kuimarisha miundombinu. Yaani mbio zako tu zimeimarisha miundombinu, zimejenga mabweni. Hizi fursa sio kila mkoa zinatokeaga. Tumebahatika watu wa Mbeya kumpata mbunge ambaye anatusikiliza, na sisi Waswahili wanasema supu unywe wakati ya moto. Tunatakiwa hii supu tuinywe ikiwa ya moto hivi hivi.